Bwana, hizi ni ripoti za W News kupitia Wasafi Media, na mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya nikiripoti kutokea hapa jijini Dodoma, na ripoti ni hii hapa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi milioni 10 kwa timu ya wanawake ya Fountain Gate ambayo ilitoa ubingwa wa mashindano ya Afrika kwa shule za sekondari nchini Afrika Kusini miezi michache iliyopita. Akikabidhi fedha hizo kwa niaba ya Rais Samia, naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma kwenye hafla ya utoaji wa tuzo za msimu kwa wachezaji na benchi la ufundi la timu za Fountain Gate Academy. Hii hapa ripoti kamili.
Tulikuwa na ahadi ya milioni 10 kwa hawa vijana wetu. Nimeona nije kuitoa mwenyewe leo.
Ahadi safi.
Mkurugenzi, kama ambavyo unajua na kama ambavyo tulikubaliana, hii haifiki hata mkononi kwako, inakuja wanapewa watoto, wanavunjiana wenyewe kwa wenyewe huku.
Ongeza makofi mengi mabinti mabingwa.
Sasa huu ni mzigo mwingine wa Mheshimiwa Rais kuhakikisha anawaonyesha jinsi anavyofuatilia na anavyojali juhudi zenu za kuiletea taifa hili sifa. Mnajua Simba na Yanga walianza milioni 5 5, ikaja 10 10, sasa hivi imeenda 20. Unajua kama watashinda wale mabwana kesho kutwa goli la ushindi ni milioni 20. Sasa unakuwa unaenda pale bwana, hawa si washinde mbili tu wasije wakamfilisi mama hawa. Lakini si neno. Kapteni yuko wapi? Kapteni, utalaumiwa na wenzako, unachelewa chelewa. Kichwa kwenye hela unatoka mbio.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara.
We.
Tanzania ya Suluhu Hassan yameremeta. Tanzania ya Mama Samia inang'ara.
Safi. Chezea fungu wewe. Shika DJ wangu, leo tumeona mpaka jino la mwisho la captain, unajua eh?
Kwa majina naitwa Beatrice Charles, ni mchezaji wa Fountain Gate Dodoma Sekondari, pia ni team captain wa Dodoma Sekondari kwa timu ya shule. Kwangu mimi nimepata tuzo ya nidhamu bora. Kwangu imeendelea kunipa chachu na hamasa, na hata kuwashauri na wenzangu wengine, si kwamba hawana nidhamu, bali kuendeleza na kukuza nidhamu katika mashindano yetu, katika sehemu ambazo tunaishi, na hata kwa watu wengine waendelee kuwa na nidhamu.
Sasa tuna tuzo ya mchezaji bora chaguo la mashabiki. Mchezaji bora chaguo la mashabiki. Na tumeanza na Fountain Gate Princess kwa maana ya mchezaji bora chaguo la mashabiki. Tafadhali sana.
Kwangu mimi imekuwa ni nafasi kubwa sana na ni chachu kubwa sana, kwa sababu si kwamba wengine hawana nidhamu, bali ni kwa vigezo na stahiki ambazo nimestahili kuwa nazo, lakini pia si kwa sababu ya tuzo hii nikaendelea kubweteka, bali ni kuendelea kujielimisha, kujitunza na kujiheshimu ili niendelee kuwalinda na hata wengine waendelee kupata tuzo za nidhamu bora.
Ya, upatikanaji wake ni kwamba tulikuwa na link ambayo inaruhusu mashabiki wa klabu zetu kwa maana Princess pamoja na Fountain Gate Football Club kwa ajili ya kuweza kumpigia kura mchezaji ambaye wanaona kwamba ni mchezaji chaguo lao. Kwa hivyo kura za mashabiki zimeshikiliwa moja kwa moja katika kutoa tuzo hii. Tafadhali sana.